Imeshauriwa kwa nguvu kuu kuachilia fedha za mgao, yani Capitation Funds. Akizungumza wakati uzinduzi wa darasa lililofadhiliwa na NGCDF katika shule ya msingi ya Chesingoro, mbunge wa Bureti Kibet Komingoi amesema kuwa wakuu wa shule hawana uwezo wa kutoa huduma bila fedha. Aidha, ameongezea kuwa wasambazaji wa vifaa vya shule wameacha kutoa huduma kutokana na ukosefu wa malipo. Komingoi pia aliitaka tume ya kuajiri walimu nchini TSC kuhakikisha shule zina walimu wa kutosha kwa kuzingatia usawa katika ajira.
Wapi shangwe na vigelegele? It is. Yes, I want to give to Mheshimiwa aseme jambo asi official.
As members of parliament, we continue to say that NGCDF should remain as a fund that is devolved to every constituency so that all constituencies in the country can be able to receive equitably the funding of the education sector. It is very important also to call out the Ministry of Education now that the schools cannot run without capitation. Our principals cannot be able to provide services to the students or maintain them in school unless they receive funding from the Ministry of Education. It is very disheartening sometimes to see our principals trying to manage suppliers. Others going from one supplier to another one because other suppliers have refused. It is disheartening also to know that suppliers are begging in schools for services already rendered to our institutions. Ministry of Education through TSC to make sure also that our schools are well equipped. Our teachers should be promoted in time. We have heard of situations teachers remain in one grade for 20, 25 years. It is not a good thing to remain in one grade.
Teachers and principals to be beggars, to go round begging to be supplied. Ministry of Education to release capitation with immediate effect.
Serikali ya